Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kusema kuna jina ambalo linatazamwa zaidi kwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Yanga pale ambapo dirisha dogo litakapofunguliwa. Dirisha dogo linafunguliwa mwezi wa 12 tarehe 15, eh?
Yeah.
Ndio dirisha linafunguliwa. Kwa maana hiyo hili jina ndilo ambalo limeanza kushika vichwa vya habari sehemu tofauti tofauti. Fahad Bayo, nimelisema sahihi hili jina, eh? Fahad Bayo.
Yes.
Huyu ndio mchezaji ambaye anatarajiwa kwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini kikubwa yeye ana umri wa miaka 26 Bayo, na tayari inasemekana maongezi yameshafanyika na viongozi wa Young Africans, na kilichobaki kwa sasa hivi ni kusubiri tu dirisha lifunguliwe ili aweze kujiunga na Young Africans. Fahad Bayo, nani kawahi kumshuhudia?
Nadhani hatujawahi kumshuhudia kwa ukaribu zaidi, si ndio? Na bahati nzuri pia amefanikiwa pia kuweza kupita kwenye upande wa vilabu baadhi. Amecheza kwenye timu ya taifa ya Uganda, amecheza Vipers, amecheza Badcom, amecheza AFK ambayo nadhani ndio ilikuwa ni timu yake ya mwisho. Baada ya hapo hakuwa tena na timu, lakini pia inasemekana miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoendelea, huyu ni mshambuliaji ambaye pengine kwenye siku za hivi karibuni watu wakawa wanamuona kwenye upande wa uwanja wa Avic Town kwa sababu ameomba kujoin pale kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo inasemekana pia kama kocha anaweza akamkubali, pengine inawezekana wakamsaini zaidi kwenye upande wa dirisha dogo la usajili. Ni mshambuliaji ambaye anatajwa kuwa ni sehemu ya wachezaji ambao pengine wanaweza wakawa ni sehemu ya mpango kazi wa kocha mpya Sead Ramovic katika upande wa duru la pili. Na of course ukiangalia Young Africans wamekuwa na struggle baada ya kumkosa mshambuliaji wao Fiston Mayele. Hao ambao walikuwa wanakuja walikuwa wanapata wakati mgumu, kina Hafiz Konkoni walikuwa wanakuja, lakini mwisho wa siku bado engineer aliona kwamba si sehemu pia ya kuendelea kubaki katika upande wa kikosi cha Young Africans. Nadhani msimu huu kama vile walifanya kufuru kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu waliongeza zaidi ya washambuliaji wawili kwenye upande wa kikosi chao na kuwatoa baadhi ya washambuliaji ambao walikuwa wanaona pengine hawana impact. Mpaka sasa ukiangalia wana washambuliaji watatu wa kimataifa, kuna Jean Baleke, kuna Prince Dube na kuna Kennedy Musonda. Kwa hichi ambacho anachokifanya Musonda, inawezekana pia kocha kikamfikirisha pia kuweza kumpa muda zaidi kwa ajili ya kumtazama, kwa sababu tumemwona Musonda ambaye haperform vizuri akiwa chini ya kocha Miguel Gamondi, lakini anapoenda kwenye upande wa timu ya taifa amekuwa na muendelezo bora, michezo 6 amefunga magoli 4 na ameweza kuassist pia goli moja, na yeye ndo pia aliweza kufanikisha kuweza kuipeleka Zambia kwenye upande wa michuano ya AFCON.
Yeah.
Kwa hiyo kama mwalimu hautakiwi kuanza kuwabagua wachezaji, inabidi wote kwanza uwape nafasi, afu baada ya hapo unaweza ukaanza kuangalia kwamba ni mchezaji yupi ambaye hawezi kufit kwenye upande wa system. Kwa hiyo naamini before hata ya kuanza kwa Fahad, nadhani Ramovic angebidi kwanza kustiki kwa washambuliaji watatu kuangalia ni yupi ambaye anaweza akaweza kumfaa zaidi kuelekea kwenye upande wa huu msimu, kwa sababu una Dube, una Baleke, una Kennedy Musonda, lakini pia una Clement Mzize, una washambuliaji wanne. Siamini kwamba kwenye hao washambuliaji wanne ukakosa hata wawili au mmoja kuweza kufanyaje, kuweza kuondoka nao. Lakini kama mwalimu inawezekana akaona hawa waliopo pia hawakidhi, labda Fahad anaweza akawa ni chaguo langu, inawezekana pia ni moja kati ya option bora kwa upande wa kocha. Kwa hiyo naamini bado wana wachezaji ambao pengine wakipewa nafasi wanaweza wakaprove, na siamini kama falsafa ya Ramovic pamoja na Miguel Gamondi zinawezekana zote zikawa sawa. Ndo tunarudi pia kwenye kitu ambacho alichokuwa anakiongea Ibenge kwamba kuingia kwa Ramovic inawezekana kutampotezea direction kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Tumeona chini ya Gamondi mwalimu alikuwa hapendi sana kutumia ma wing backs, ndio alikuwa anatumia viungo namba 10 watatu kwenye upande wa mechi moja. Inawezekana kwa Ramovic ikawa ni tofauti. Of course inawezekana falsafa ya timu ikawa ni ile ile, lakini pia akawa anashambulia zaidi kupitia wapi?
pembeni. Pengine inawezekana akawapunguzia mzigo kina yao pamoja na Boka, akawatumia zaidi nani? Ma wing back. Na Fahad uzuri ni kwamba ana uwezo wa kucheza nafasi mbili kwa wakati mmoja.
Okay.
Ana uwezo wa kucheza kama namba 9, lakini pia ana uwezo wa kutokea pembeni kwa maana ya kushoto. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni faida pia kwa upande wa mwalimu, na inawezekana ikamtengenezea pia option. Kama kushoto utakuwa na Fahad, kulia utakuwa na Duke Abuya, inawezekana pia ikawa ni moja kati ya option nzuri kwa upande wa Ramovic.
Vipi kwa upande ambaye mchezaji gani unamuona anaenda kuathirika au wachezaji gani unaona wanaenda kuathirika na ingizo hili?
Kwa kwanza mi nafikiri kabla ya mchezaji yote kuathirika, ningetamani kujua yani hii ndo kazi ambayo ameanza Sead Ramovic pamoja na mkurugenzi wake wa ufundi Abdi Molin, au ni script ambayo ilishapangwa na viongozi hapo awali.
No one knows kwa bahati mbaya. No one knows.
Kwa sababu ukiangalia Fahad Aziz, mara ya mwisho kucheza akiwa na club ilikuwa ni Julai mwaka huu, yani amekuwa without a club more than miezi 4 mpaka 5. Yes, profile yake inasema amecheza kwenye vilabu mbalimbali, kacheza Zech, ligi ya Zech huko, kacheza ligi ya Israel, amecheza timu ya taifa michezo 22 akifunga magoli 8. Umri miaka 26, Mei, kazaliwa Mei 10. Ni kijana mdogo, lakini sasa je, ndo ni direct recruitment ya watu ambao wamepewa nafasi yao ama wanatumia script ya watu waliopita? Kwa sababu mi natamani kuona kama mmewapa jukumu Sead Ramovic pamoja na Molin, wacheni wafanye kazi yao. Naamini kwa sasa hivi ni tarehe 26 mpaka tarehe 15 mwezi wa 12, kuna almost 20 mpaka 21 days kufika katika hiyo siku. Naamini kuna assessment tayari inaweza kaa imeshaanza kufanyika, na wao ndo wanatakiwa kusuggest ni nani anatakiwa kuwa recruited in, nani anatakiwa kuwa recruited out kwenye club. Lakini kama tunaendelea kutumia script ya watu wengine ambapo tayari tuna watu wengine kwenye kazi, nafikiri it won't be good. Na inawezekana watu tayari tukaanza, what if anakuja afu anafeli, watu tunaanza okay, sajili ya kwanza Mwalid pamoja na Sead Ramovic imefeli, tayari tunaanza kutengeneza propaganda fulani. Kwa nafikiri kama ni suggestion yao kutoka kwa Molin pamoja na Sead Ramovic, well and good, lakini kama ni suggestion ya Miguel Gamondi kutokana na style of play ya Miguel Gamondi aje kucheza chini ya Sead Ramovic, inawezekana akawa ni mchezaji mzuri lakini akawa na wakati mgumu. Kwa nafikiri kama ni ya Molin na Sead Ramovic, wallah, wao ndo wameona anafaa kwenye system yao, lakini kama ni script ya Miguel Gamondi ama ni script ya viongozi, it's not right. Wamwache kocha assess squad yake, kwa sababu siamini kama Sead amepata wasaa kuwa na squad yote kwa wakati mmoja.
Oh, nadhani Sead akipewa muda sasa hivi kwa sasa, anaweza mpaka dirisha inafunguliwa atakuwa na hilo jina la kusema mchezaji fulani mimi ndo nampata, na Young Africans wakapata huo muda wa kocha ambaye amempoint mpaka kufanikiwa kumsign.
Uzuri ni kwamba Justa Sead hana jukumu hilo peke yake. Yeye anaweza akasema okay, mimi nimeassess kwenye timu yangu nimeona nahitaji mshambuliaji, nendeni kanitafutieni hizo option. Watu wanaingia chini ya maji ndo naenda kutafutia yeye. Kwa hiyo nafikiri muda upo na assessment Justa hahitaji sijui miezi 9. Yaani first game, second game, third game unajua kabisa mimi ni kwenye timu yangu na miss kitu fulani na fulani na fulani.
Kumbuka mpaka sasa hivi kwa sababu Sead ameingia hata wiki ana tangu aingie Young Africans.
Wiki imefika.
Wiki imefika?
Wiki imefika.
Wiki bado.
Wiki bado bwana.
Ilikuwa Jumaa ngapi?
Ilikuwa ni Jumamosi ile.
Bado.
Bado. Wiki haijamaliza bado.
Okay, sawa.
Sasa hivi zimebakia siku ngapi mwezi uishe?
Ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa.
Yaani tuseme ana tufanye kama siku 6 za
Ana maana ana siku 6. Ana siku 6 tangia atambulishwe na Young Africans.
Ameanza kazi Jumatatu. Yaani ile rasmi mazoezi. Na maana Jumatatu mpaka leo Alhamis.
Yaani mpaka dirisha dogo linafika kufunguliwa.
Yaani ana siku tatu za mazoezi, ana siku mbili za mazoezi kwa sababu saa mazoezi.
Mpaka dirisha dogo linafika kufunguliwa, yeye anakuwa hata mwezi hajatimiza ndani ya klabu.
Ndio.
Huo muda assess wachezaji wake. Huo muda ajue yaani akisha assess ndo anajua mapungufu na strength ya kikosi chake. Atumie muda huo huo ndani ya mwezi mmoja, tena sio mwezi mmoja, mwezi ambao haufiki. Pia kujua ni mchezaji gani ambaye atamfaa kuingia kwenye kikosi chake.
Utumike muda huo huo kwenda kufanya approach na mazungumzo ya kumpata mchezaji mpaka aingie ndani ya kikosi. Huoni kama huo muda ni mdogo sana?
Justa, kwani mwalimu anapoenda kumsoma mpinzani wake anatumia siku ngapi kujua madhaifu ya mpinzani wake? Yaani mfano mimi sasa hivi natakiwa nicheze labda na timu ya Juma, mimi ni coach, Juma ni coach. Mimi kuenda kufanya analysis ya timu yake natumia muda gani?
Probably mechi 2 mpaka 3.
Yaani mimi yani muda sasa hizo mechi.